Mtazamaji wa Divine Online TV, leo kama kawaida idara ya masoko kutoka Divine Radio tumefanikiwa kufika kwenye kituo cha kulea watoto kwa maana Daycare Center, si ndio? Okay, ni St James hapa Majengo mjini Kahama, manispaa ya Kahama. Kwa hiyo tumefika hapa na tuko bahati nzuri tumefanikiwa kukutana na mkurugenzi mwenyewe wa kituo na tuko naye hapa, ataenda kuzungumza mambo mengi ili watu watazamaji wetu muweze kuelewa nini kinafanyika hapa St James Day Care Center. Eh bana, mambo vipi?
Safi, habari za kwako?
Aisee, safi. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Mwalimu James John, karibu sana.
Mwalimu James John.
Ndiyo.
Mwalimu James John. Kwa nini St James? Kwa nini imekuwa hivi?
St. James kwa kweli tumeianzisha hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu, mambo yako vizuri, wazazi wametuamini na mpaka sasa kwa kweli tumetokea kuwa kinara hapa mjini Kahama.
Okay. Unajua kuna baadhi ya wazazi, unajua vituo vingi vinafunguliwa vya elimu ya kulea watoto. Unajua kulea watoto sio jambo dogo. Sasa wale ni watoto wadogo.
Ni kweli.
Nyinyi kama St James mnafanyaje au mnawalea vipi hao watoto mpaka wazazi inafika hatua wanawaamini kiasi hiki na kuleta watoto wao?
Ndugu mtangazaji, ili wazazi watuamini wa jamii ya Kahama ni kwamba tunajikita sana kwenye maadili. Mtoto mdogo yani unapokuwa unamlea ukimtengenezea mazingira ya maadili mema, ina maana wazazi watakubali, lakini pia na ubora ule wa taaluma yetu pia jamii yani imeukubali sana, kwa sababu watoto wakifaulu wakitoka hapa wanakoenda kokote pale huwa wanafanya vizuri sana, na ndio maana ya kutuamini.
Kwamba wanapotoka hapa na kwenda sehemu yoyote wanafanya vizuri.
Ndio.
Ulishawahi kuletewa lawama na mzazi yote kwamba mwanangu mimi hana mwanangu mimi sijaridhika na kile anachokipata St James?
Kwa kweli namshukuru Mungu, kazi yoyote ile huwa na ina changamoto, lakini kwa hapa bado sijaona malalamiko yoyote, ila tu wazazi watoto wao wakifaulu wakaenda na kujiunga na shule mbalimbali huwa wanarudisha shukurani tu za kwamba watoto wao wako vizuri sana.
Kwamba wazazi huwa wanarudisha shukrani wakisema watoto wao wako vizuri.
Ni kweli.
Hivi upande wa masomo wana vipindi vingapi wa watoto?
Vipindi vya hao watoto ni vipindi vinne, kwa maana kuna la hisabati, lazima wajue namna ya kuhesabu, lakini pia kuna na afya na mazingira ambayo ndo sayansi, kuna na kipindi cha sanaa na kuchora, lakini pia kuna na kipindi cha kuandika na kusoma. Kwa hiyo hivyo ni vipindi maalum kwa ajili ya watoto kulingana na maelekezo ya Wizara ya Elimu.
Okay, kutokana na maelekezo ya Wizara ya Elimu kwamba umesema kwamba kuna kipindi watoto wanasoma kwamba wanajifunza kuandika, si ndio?
Ni kweli
Kuandika, na una uhakika baadhi ya watoto wanaweza kuandika?
mpaka sasa hivi, ndugu mtangazaji, watoto hawa wote wanajua kuandika tena kwa mwandiko mzuri sana ndugu yangu.
Wanaweza kuandika tena kwa mwandiko mzuri sana. Sasa unamwambia nini mtazamaji wetu ambaye anakutazama kwa sasa na anatamani sana, na yeye yupo na mtoto nyumbani, anatamani mwanae naye amlete St James hapo, unamwambia nini wewe kama mkuu wa kituo
Asante sana mtangazaji. Ewe mtazamaji wa asante sana.
Divine Online TV?
Niombe sana ulete mwanao kwa ajili ya malezi na elimu bora, kwa sababu naamini kwamba St. James hatujawahi kushindwa hata siku yoyote, lakini pia na ada zetu ni nafuu sana. Kwa hiyo wazazi wote wa Majengo, lakini na nje ya Majengo Kahama nzima na nje ya Kahama, niombe sana mtuletee watoto wenu tuwalee na kuwafundisha vizuri kimaadili.
Okay, naomba nikuulize swali la kizushi.
Ndio.
Kwenye upande wa chakula inakuwaje? Ratiba yao ikoje au wanakula vipi?
Asante sana. Kwa mfano watoto wetu hawa Jumatatu wanakula wali na nyama na mboga za majani. Jumanne ni viazi mviringo na mboga za majani pia na maharage, lazima hayo yawepo kwa ajili ya kubalance diet. Lakini Jumatano ni ndizi na pilau pia. Juma na Alhamisi pia ni kaugali na mboga za majani na dagaa. Alafu na siku ya Ijumaa ni wali, maharage, mboga za majani pia na matunda.
Okay.
Mtazamaji wangu wa Divine Online TV, kama ulivyosikia kwamba Jumatatu kuna wali nyama, kama alivyosema mkuu, mambo ya kula kula tena. Kwa hiyo utakapomleta mwanao hapa St. James hapa manispaa ya Kahama mtaa wa Majengo, basi tegemea kwamba mwanao hatobabaika kwa sababu St. James wao wamejipanga kwenye swala la chakula. Mkuu, una walimu wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa nina walimu 9.
Walimu 9.
Ndio.
Naona kuna watoto wadogo sana hapa tumefika huko nje kuna watoto wadogo sana. Vipi watoto mnawalealea vipi? Maana ni wadogo sana au walimu hao wamezaa wao au?
Asante mtangazaji. Ni kwamba hapa hapa kuna walimu lakini pia kuna na walezi. Kwa hiyo wapo ambao umri wao bado ni mdogo, hawajafikia kusoma, lakini hao sasa wanalelewa. Ndio maana kwa mfano hapa kuna na TV ya katuni, wanaangalia zikatuni, wanacheza michezo mbalimbali, wana mabembea, lakini pia na kuimbaimba. Sasa hiyo ndio maana ya malezi, wanalelewa hao. Lakini wale wachekechea na kuendelea, ina maana hao wanafundishwa na kupewa pia na malezi pia.
Okay. E bana, mtazamaji wangu wa Divine Online TV, labda tu nikutoe hofu kwamba St. James wamejipanga, zile haki zote ambazo mtoto anastahili kuzipata hapa wanazitoa na wanazitoa vizuri kabisa pasipo shida ya aina yoyote. Kama alivyosema mkuu hapa, amesema kwamba wana walimu wa kutosha, pia kuna walezi wa kutosha, na niwaambie tu wale akina mama ambao wana shughuli nyingi na hawataki kuachia watoto wao madada wa kazi, basi wawalete hapa St. James, ni manispaa ya Kahama, mtaa wa Majengo. Lakini pia naomba nimpe mwalimu, unaweza ukawatajia mawasiliano yako ili mtu akiwa mbali anataka kutafuta, anataka kuzungumza na wewe, unaweza pia ukataja mawasiliano.
Asante sana. Mawasiliano yangu ni 0764 79 60 63. Ya Halotel ni 06 244 10 277.
Vipi kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje mkuu?
Mitandao ya kijamii ukiingia Google uandike St James Day Care Center.com utanipata. Lakini pia tuna na Facebook account, jina ni Kalumuna Jimmy John, ndo unapatikana. Ndo hivyo mtangazaji.
Okay, asante sana. Huyo ni mkuu au mkurugenzi wa St. James Day Care Center, si ndio mkuu? Na hapa nilikuwa nazungumza naye na hapa ni ofisini kwake. Kwa hiyo nikuondoe tu wasiwasi mtazamaji wangu wa Divine Online TV. Mambo ni mazuri, ukiwa na mtoto wako ukimleta hapa hakuna shida aina yoyote. Swala la chakula wako vizuri, malezi wako vizuri, pia kwenye habari za kusoma pia wako vizuri. Kwa hiyo nikuondoe wasiwasi na wanakukaribisha sana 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 St. James Day Care Center. Mimi nakushukuru sana mkuu.
Asante sana mtangazaji kwa moyo huu wa upendo kuja kutembelea hapa na siku ya leo. Kwa kweli nimefurahi sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Mtazamaji wangu wa Divine TV Online, kama kawaida nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba leo tumetembelea St. James Day Care Center hapa manispaa ya Kahama ambao wako mtaa wa Majengo. Na hapo awali nimezungumza na mkuu wa kituo, lakini pia sijaishia hapo kuzungumza na mkuu wa kituo, lakini pembeni yangu hapa nina madam ambaye tunaweza kuzungumza na tutasikia mengi kutoka kwake. Sasa madam, mambo vipi?
Poa vipi?
Aisee, safi. Unaitwa nani?
Naitwa Madam Petronia.
Unaitwa Madam Petronia. Wow, nice name. Wewe unahusika na nini hasa hapa St. James Day Care Center?
Mimi nahusika, mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
E,
Mwalimu wa nini madam?
ni mwalimu wa masomo yote.
Mwalimu wa masomo yote? Ni kama unatuacha sana. Yaani wewe ni mwalimu wa masomo yote. Yapi hayo madam?
Hisabati, afya, Kiswahili na English.
Kwa hiyo unataka kuniambia huko kote wewe yaani unakaa vizuri tu.
Na cover kwa sababu ni ya watoto wadogo.
Okay, ni ya watoto wadogo. Madamu, ni kama tulivyoona kwamba hapa ni watoto wadogo na mnajaribu kufundisha watoto wadogo. Ni mbinu gani ambazo unazitumia kuwafundisha watoto kwa sababu ni wadogo sana? Hawakusumbui madam?
Wanisumbui.
Hawakusumbui. Unaweza ukamwambia nini msikilizaji wa Divine TV Online kwamba hata yeye akileta mtoto wake kwamba atamkuta Madam Petronia hapa na atamlelea mwanae bila shida aina yoyote. Unamwambia nini mtazamaji wetu?
Namwambia kwamba watoto watakaa freshi kwanza inategemea na mazingira. Mazingira yenyewe haya ni mazuri, pia watoto tunawalea vizuri. Pia kuna michezo,
Okay, kwamba pia kuna michezo. Wanasemaga kwamba ukiwa unafundisha watoto unaona geuka mtoto. Hivi ina ukweli ndani yake hii madam?
Ni kweli unatakiwa na wewe ujifanye kuwa mtoto ili kusudi uendane nao.
Kwa hiyo madam, kuna wakati unajigeuza mtoto na wewe,
Tunaendana nao vizuri.
au sio? Okay, madam umesema ni wa masomo yote. Najua kuna wale watoto ambao kuna watoto wengine ni wagumu kuelewa, kuna wengine wanaelewa kwa haraka. Wewe unaenda nao vipi ambao ni wagumu kuelewa, wanachukua muda sana kuelewa vipi, au unakasirika na kuwapiga au inakuwaje?
Mtoto ambaye ni mgumu kuelewa ninamfuata mmoja baada ya mwingine, naenda kumwelewesha hapo hapo. Ndio hivyo.
Kwamba unamfuata mmoja baada ya mwingine na kwenda kumuelewesha.
Yeah.
Okay, kwa hiyo hizo ni mbinu tu ambazo huwa unazitumia. Oh, wale kuna watoto wengine ni wakorofi korofi sana. Vipi madam huko upande wako?
Wakorofi nawatenga.
Kwa nini watenge wakorofi?
Nawatenga wasikae na mkorofi mwenzie, kwa sababu wakikaa wote wakorofi wanaweza wakagombana.
Okay, lakini
Kwa hiyo natakiwa nimweke na mtoto mpole.
kwa hiyo kunatakiwa uweke kwa mtoto mpole. Mtazamaji wa Divine TV Online, kama ulivyosikia madam amejieleza hapa kwamba kuna baadhi ya watoto ni wakorofi, lakini pia na wao kuna namna tu ya kuwafundisha na wanafundishwa vizuri kabisa pasipo shida ya aina yoyote. Madam, naomba nikuulize jambo.
Niulize.
Vipi wewe hawa watoto, kuna watoto wengine wanalia sana madamu, wewe unawamudu vipi hao?
Watoto wadogo ambao wanalia, wenyewe nakaa nao vizuri na kuna vitu nawaambia kwamba ukinyamaza nakuletea kitu fulani, hebu nyamaza, au kwamba ona lile litakuja likung'ate.
Kwa hiyo unataka kuniambia hapa kuna sura ya kutishia watoto?
Hata kama linapita huko barabarani.
Okay.
Tunaweza tukamwonyeshea picha hii, tunamwambia kwamba lile linang'ata.
Madam, katika ufundishaji wako wewe haujawahi kukutana na lawama za mzazi kwamba mwanangu humlei vizuri au mwanangu humfundishi vizuri haelewi? Lawama vipi? Haujawahi kukutana nazo?
Kwa kweli sijakutana nazo.
Haujawahi kukutana nazo?
Sijawahi.
Okay, sawa. Mtazamaji wa Divine Online TV, hapa nilikuwa nazungumza na madam. Madam nani pale?
Madam Petronia.
Wow, nice name. Madam Petronia. Kama ulivyomwona yeye mwenyewe ni mweupe. Anashawishi kwa kweli. Yaani kwa kweli ukifika hapa St. James unaweza ukapata mambo mazuri. Utakutana na Madam Petronia hapa, atakulelea mwanao vizuri, na yeye amesema ni mwalimu wa masomo yote. Kwa hiyo pasipo shaka kabisa, mtazamaji wangu wa Divine Online TV, tukukaribishe tu hapa Manispaa ya Kahama, mtaa wa Majengo, St. James Day Care Center. Ukileta mwanao watamlea vizuri na kila kitu kiko vizuri, na nikutoe wasiwasi, mambo ni mazuri, wako vizuri kwa kweli, wamejipanga. Madam, mimi nakushukuru sana, nimependa kampani yako madam.
Asante. Aya, karibuni.
Haya, asante sana.